Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hamisi Mbwana Mbaruku, shekhe wa wilaya ya Mbozi, lakini pia ni imamu mkuu katika msikiti wa Nur ambao upo mjini Vwawa hapa. Karibuni tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo ilikuwa tarehe 27 mwezi huu wa 11 2024. Kwa wilaya yetu ya Mbozi, kwa kusema ukweli, uchaguzi umekwenda vizuri. Sijasikia vurugu ya aina yoyote ambayo imepatikana katika wilaya yetu ya Mbozi. Tuwashukuru serikali kwa kulidhibiti hilo, kwa sababu moja katika mambo ambayo yanatakiwa hasa kwa serikali yetu ni kuhakikisha kwamba amani na utulivu vinapatikana katika jamii ya Watanzania. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi kwamba niwashukuru serikali kwa kuhakikisha kwamba amani inapatikana katika wilaya yetu ya Mbozi, na ninaamini kwamba uchaguzi huu umekwenda vizuri kwa sababu Mheshimiwa mkurugenzi na mheshimiwa mkuu wa wilaya wamehakikisha kwamba vitu hivi vinakwenda vizuri katika wilaya yetu ya Mbozi.
Asante. Kwa siku ile ya uchaguzi ulionaje, yani watu kama kulikuwa na delay yoyote au kulikuwa ni mtu akifika anapiga kura na kuondoka?
Tuwashukuru wananchi hasa katika mtaa wetu huu wa sokoni Vwawa mjini hapa. Kusema kweli watu wamejitokeza, wamepiga kura. Watu wamejitokeza, wamepiga kura na hakuna delay yoyote. Nimewaona watu wamepanga mstari pale na wamepiga kura vizuri. Sidhani kama kuna mtu ambaye alidelay siku ile. Mimi naamini kwamba kwa hamasa ambayo imefanywa na serikali yetu ya wilaya ya Mbozi, mtaa wetu huu watu wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kujitokeza kwenye uchaguzi huu wa mtaa.
Jina naitwa Pastor Fortune Shayo, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima Songwe Vwawa. Na mshukuru Mungu kwa siku ya kipekee na siku ya leo. Waandishi wa habari nawashukuru kwa kuwa wamekuja kwa ajili ya kujua mawili matatu kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulijitokeza. Mimi kwa upande wangu, kwa serikali yangu ya mtaa na kitongoji changu, tunamshukuru Mungu, wananchi walijitokeza kwenye kwanza zoezi la kujiandikisha na pia zoezi la kupiga kura ile tarehe 27. Kwenye zoezi la kupiga kura tarehe 27 niliwaona watu wameenda kupiga kura na tunamshukuru Mungu, zoezi lilienda vizuri na watu walimchagua mwenyekiti wao wa mtaa ambaye walikuwa wamempendekeza, na kule kupiga kura kulienda vizuri, sikuona shida yoyote na sikuona kama kulikuwa kuna utata wa aina yoyote. Watu walipiga kura kwa amani mpaka ile jioni, mpaka matokeo yalipotangazwa na mshindi alipotangazwa usiku ule kama saa 2 tukasikia wanamtangaza mtaani. Na pia nimesajawika kidogo kwa sababu niliona wamepita tena wakaanza kushukuru wananchi kwamba waliwapigia kura. Kwa hiyo ni zoezi zuri ambalo limeenda kwa amani kwa wilaya Mbozi. Sijaona kama kuwa kuna tatizo lolote na sijaona kama kuna vurugu ya aina yoyote iliyotokea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, uchaguzi umeenda salama. Rai yangu tu kwa viongozi waliochaguliwa, Biblia inasema kwamba kila mamlaka iliyopo imewekwa na Mungu. Sasa kama mamlaka imewekwa na Mungu, aliyewekwa madarakani amewekwa kwa niaba ya kwenda kuwasemelea wananchi waliomchagua. Kwa hiyo tunategemea kuwa na sera nzuri, tunategemea kuwa na maendeleo, tunategemea kuwa na viongozi wenye hekima na busara ili kuweza kuwaongoza na kuwawezesha wananchi kutambua wajibu wao na haki zao. Kwa hiyo mimi niwatie moyo kwamba wakafanye kazi kwa bidii na wasifanye kazi kwa upendeleo. Hekima na busara ambayo Mungu amewapa kwa ajili ya kuongoza Watu. Kwa hiyo uongozi ni ushawishi. Kama uongozi ni ushawishi, basi wawashawishi watu kuyafanya yaliyo mema na kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu na kutimiza haki, na kila mtu aweze kupata haki yake. Ni hayo tu.
Mimi naitwa Mchungaji Juntwa Michael Kibona, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mbozi, hapa katika wilaya ya Vwawa ya kanisa. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya ushirikiano ambao tumeupokea kutoka kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelekea uchaguzi wa serikali zetu za mitaa. Na sisi tumetimiza iliyo ngwe yetu kuwahamasisha Watanzania kufikia katika siku ya uchaguzi na kufanya uchaguzi. Ni imani yangu kwamba sasa uchaguzi umekwisha. Uchaguzi umekwisha, kilichobaki ni kuwatumikia Watanzania kwa wale waliopata nafasi ya kuwatumikia Watanzania. Uongozi ni dhamana. Ukipewa kwa kipindi ambacho umepewa uongozi, basi una wajibu wa kuchukua dhamana ya kuwatumikia Watanzania. Na Watanzania hawana itikadi za vyama katika mahitaji yao. Tukimaliza uchaguzi tunaelekea kwa Watanzania. Unachukua dhamana ya Watanzania nje ya kufikiri vyama vyao, ila juu ya kufikiri mahitaji yao kwa serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawapongeza wote waliochaguliwa katika nafasi tofauti tofauti, wajumbe wa serikali za vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji vyetu na mitaa yetu. Wakati huu ni wakati mzuri sasa kujipanga kuwarejeshea tumaini lao Watanzania na kumuunga mkono kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa adhima njema ya kuwafikia Watanzania katika mahitaji yao. Wanayo mahitaji mengi na wanao wajibu mkubwa wa kushirikiana na serikali yao. Viongozi ni kiungo, tunawatakia wafanyike kiungo thabiti kufikia maendeleo ya nchi yetu. Asante.